Pigo la mapenzi, pigo la mapenzi linauma, pigo la mapenzi, pigo la mapenzi usiombe, pigo la mapenzi, pigo la mapenzi linauma, pigo la mapenzi, pigo la mapenzi usiombe. Yameteka dunia, muda mwingine huwezi penzi kufurahia, maana kuna usaliti. Ayaya, kwenye maisha na mikiki tunayopitia, maana kuna usaliti.
Asante sana.
Wala usijali, usijali.
Aha. Okay. Hivi bado unakaa pale pale au umeama?
Mimi sijawahi kuhama hata siku moja. Bado nakaa pale pale.
Okay. Sawa, nitakuja baadaye kukuona.
Okay, nashukuru.
Shem. Black sio mtu tena. Black mimi sio kunichanganya na wanawake wasiokuwa wa hadhi yangu. Black ananiona mimi bwege kumpenda. Ananiona mimi fala.
Shina, kwa nini unasema hivyo? Mbona yupo hivyo?
Shemu, unamtetea tu kwa sababu ni rafiki yako. Najua huwezi kuongea mabaya yote ya rafiki yako, najua lazima tu utamtetea. Huwezi ukasema, yani huwezi ukasema ukweli wa kuhusu nanili, kuhusu rafiki yako. Lakini najua tu lazima umtetee. Hata mimi angekuwa rafiki yangu ningemtetea tu, ningemtetea.
Hapana Shina. Black mbona ni mtu ambaye kila siku haipiti siku hata moja, lazima akuzungumzie. Ni mtu ambaye anakupenda sana.
Hapana Milosa, unanidanganya. Black anipendi Milosa, anipendi. Black yule namfahamu mimi sio wa sasa hivi, amechange, amebadilika Black. Mimi najua tu unanidanganya kwamba ananipenda. Hapana, anipendi.
Milosa,
Najua kwako itakuwa ni ngumu sana. Najua kwako itakuwa ni vigumu sana kwa sababu Black ni rafiki yako. Ila usijali. Please. Naomba uwe mpenzi wangu. Black, mimi sidhani kama hata anaweza kaa na mimi. Ila wewe kwangu ni mwanaume bora. Ni mume bora. Unafaa hata kuitwa mume zaidi ya mume. Melosa. Na sio mpenzi wangu tu. Nahitaji hapo mbele uwe baba wa wanangu. Melosa, nakupenda. Naomba ifikirie mara mbili mbili. Nakupenda. Naomba uwe mpenzi wangu. Na tukitoka hapa, ningefurahi zaidi tuishi kama mtu na mume wake au na mke wake. Nakupenda sana. Naomba fikiria.
Ah, mwanangu. Hivi unajua unachomfanyia Husna sio fair kabisa. Na unajua jinsi gani anavyokupenda.
Hakuna upendo wote pale, ni unafiki tu kwangu. Hana lolote yule mwanamke.
Ah, sawa. Ila amekuja nyumbani leo na ameniambia yote unayomtendea na yote unayomfanyia.
Hivi unajua mademu wa chuo hawaaminiki mwanangu. Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Ni bora niendelee kugonga tu mademu wa hapa hapa kitaani kuliko kuendelea kumwazia mtu ambaye huko aliko sijui yuko na nani, anampenda nani, anafanya nini. Sio kama unanielewa vizuri. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza ni sitaki mazoea kabisa na yule mpumbavu. Yaani sitaki. Si unanielewa?
Huyu jamaa atakuwa mpendi kweli. Ngoja nimwambie kiutani kuwa Husna ananipenda. Akikasirika nitamwambia namdanganya na nitajua msimamo wake.
Melosa. Melosa. Wewe Melosa. Vipi babu? Mbona kama unisikia naongea peke yangu?
Nilikuwa na tafakari unachokizungumza kina ukweli mtupu mwanangu. Yaani huwezi amini, Husna baada ya kuongea matatizo yenu leo, mwisho wa siku amenitongoza.
Ndio maana nimekwambia hivi, mademu wa chuo hawaaminiki. Labda nikwambie kitu kimoja. Ye kama ameshoboka, wewe piga. Wewe ni jamaa yangu, sina kinyongo kabisa na wewe. Yaani sina kinyongo kabisa na wewe. Yaani kama ameshoboka, wewe piga. Umenielewa lakini?
Du, huyo mwamba kweli ampendi.
Wewe Melosa? Wewe umenielewa? Mbona kama umekuwa mbali sana?
Hamna.
Wewe kuwa huru mwanangu, mimi nimekwambia hivi, yaani wewe kuwa huru. Mimi niko happy kabisa. Yaani sina kinyongo kabisa na wewe. Umeelewa lakini? Wewe piga mwanangu.
Vipi mke wako umetiki? Maana ulikuwa unajitamba sana.
Ah, huwezi amini mwanangu. Ni timu hii.
Mambo.
Poa vipi?
Safi. Mume, mbona kupigia simu zangu hupokei lakini nini tatizo?
Ah, simu yangu iko chumbani na niliweka chaji tangia asubuhi na iko silent, so naomba unisamehe sana.
Unajua nini Milosa? Una maneno mazuri sana. Unajua kwa nini?
Hapana.
Kwanza unajua sana kuomba msamaha. Kama mimi ni mtu muhimu kwenye maisha yako. Yaani unajua kunyenyekea sana mume. Eti mume. Kumbe bado hujanikubalia.
Wala usijali.
Sawa, umepika nini?
Kupika? Sijapika kitu chochote. Yaani leo nasikia uvivu, ndio maana nilikuwa nasoma tu kitabu changu basi.
Wewe nao, ngoja mimi niende jikoni nikakupikia, nikuoneshe jinsi gani ninavyojua kupika chakula.
Yaani hata sijui nifanyeje Mr. Moses. Yaani anaonyesha kunijali na kunipenda.
Kuwa makini leo. Hakuna asiyejua mahusiano ya Black na Husna kwenye huu mtaa, na kila mtu anajua kwamba wanapendana sana. Kuwa makini, unaweza kukuta ni mtego ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe unanishauri nini ndugu yangu?
Siwezi jua, maybe anakupenda kweli au anafanya hayo yote ili amuumize jamaa. Yote yanawezekana, ila Black naye kwa umalaya atapoteza mwanamke mzuri kwa sababu ya tabia yake. Bro, angalia moyo wako unasema nini. Ila ninapokuona nimeanza kumpenda shemeji yako.
Hamna. Ila asante kwa ushauri ndugu yangu. Na nimeridhika na ushauri wako.
Basi sawa.
Melo, naona saizi ushaanza kupendana na shemeji yangu.
Milosa, hivi nimeambia mara ngapi kuhusu yule mtu? Sitaki uwe karibu na Black. Black atakufundisha tabia mbaya. Sipendi, sipendi tena sipendi na sitaki. Milosa, kwani unielewi lakini?
Lakini Husna, Black mimi ni rafiki yangu. Na siwezi fanya vile ambavyo unafikiria. Mimi na akili yangu mwenyewe.
Aya, sawa, najua uwezi. Haya, tuondoke.
Mimi siwezi. Kwa sababu haitakuwa show nzuri mimi niondoke, alafu tuondoke tena na wewe. Itaonyesha picha gani kwa kina Black? Wewe tangulia, mimi nitakupigia simu.
Okay.
Naona demu wako ananichukia sana. Utafikiri nimemtukania wazazi wake.
Mimi naomba tu msamehe ndugu yangu. Si unajua tena.
Sikia Melo, yaani kama wewe unafaa nami nafaa pia, ndipo nafaa yangu pia.
Kama malaya.
Kwa nini?
Yaani mtu nimeshamwelekeza mahusiano yangu mimi na wewe bado anaendelea kuninanilia. Yaani mimi sipendi ujue. Naomba twende. Twende bana please. Umemwona huyo? Wewe umemwona huyo? Umemwona? Huyu ni bwanangu. Tena ni mpenzi wangu. Nampenda kuliko hata maisha yangu, umenielewa? Yaani fanya kila kitu, lakini sio kwa huyu. Huyu ndo mbatinja wangu. Huyu ndo mume wangu. Huyu ndo mpenzi wangu. Huyu ndo roho yangu. Koma! Tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako, umenielewa?
We
Koma! Sitaki mazoea. Tena uishie hapo hapo.
Hakika wewe ni mwanamke wa pekee sana kwangu, na nimeufungua moyo wangu kabisa kabisa.
Dogo, huyu achana naye mwanangu.
Oe.
Huyu achana naye.
Sawa sawa.
Na taarifa zake wewe umeshazipata kwamba ametoka chuo. Huyu inaonekana kabisa anamuelewa huyu mchizi.
Sana.
Wewe cha kufanya wewe bwana, hata kama roho itakuuma, wewe bwana unakuwa. Wewe tafuta tu mademu mbona wako wengi.
Sasa wengi mtaani ni maua mzee wangu.
Sio tatizo, unatafuta tu ambaye hana tamaa tu, ambaye ataendana na wewe 5,000 2,000 ya vocha fresh.
Sijaipendwa hivi hata siku moja. Husna, nitakuonesha jinsi gani nakupenda. Ama kwa hakika umenifundisha kupenda. Halo mpenzi.
Hello mpenzi,
Naam.
nimekumisi sana, nimekaa mpweke. Uko wapi?
Ah, niko nyumbani.
Oho, nakuja sasa hivi mpenzi wangu.
Unakuja sasa hivi?
Ndiyo.
Aya, sawa.
Okay, bye.
Unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.
Ah, mbona hapokei simu zangu? Au kuna tatizo limemkuta? Wacha ngoja nikamwangalie. Halo.
Halo, samahani sana mpenzi, nipa kazi ambayo imenisalisha sana. Mume, naomba tufanye kesho, yaani kazi yenyewe ndo namaliza sasa hivi. Naomba nisamehe sana.
Usijali mpenzi, wazazi ni muhimu kwanza, mambo mengine yanafuata.
Ila umenisamehe mume.
Nimekusamehe kipenzi changu. Sawa sawa.
Kipenzi changu, mimi leo nataka nimfanye mume wako uwe wa kwangu, na nataka uwe wa kwangu yani.
Ah, Shem bwana, kumbe yupo. Shoga yangu vipi? Mbona nimekutafuta sana? Nilikuwa na issue muhimu na wewe.
Mario, si unaona niko na shemeji yako?
Shem, samani nilikuwa namuomba Husna niende naye mahali. Atarudi hata baadaye. Please Shem, nakuomba.
Ah, hamna shida shemeji.
Mpenzi, nitarudi. Okay, twende.
Sasa
Fresh vipi, karibu.
asante sana. Nilikuwa naenda kazini lakini nikaona ni muhimu nipitie hapa kwa sababu nina ujumbe wako muhimu sana.
Ujumbe.
Ya, nina ujumbe wako ambao Husna ameniagiza. Ameniambia kuna ujumbe muhimu zaidi ambao amemwachia Black. Lakini pia amesafiri, ameenda chuoni na ni nje ya nchi.
Blaza. Yaani sikutegemea kama unaweza ukazungumza unafiki wa namna hiyo. Afu uendane na huo unafiki. Blaza, sisi haya ni mapenzi ya watu wawili. Usipende kuingilia mapenzi blaza.
Hivyo ndivyo alivyoniambia bro.
Asante. Unafiki tu.
Hey, mambo Shem. Natumaini wewe ni mzima.
Mbona asubuhi?
Hivi unajua chochote kuhusu Husna? Husna ameondoka. Ameenda kuendeleza elimu yake. Tena akasema kuna ujumbe muhimu ameuacha. Sio huo bwana. Akasema ujumbe uko kwa Black. Tena akasema kuwa nimwagie.
Maria, kwa nini isiwe mimi na iwe Black? Kwa nini mimi sijui chochote kuhusu Husna?
Vipi?
Safi vipi? Mbona asubuhi? Kulikoni?
Kuna ujumbe wote ambao uko nao?
Kutoka kwa nani?
Husna.
Unajua fika sina mazoea kabisa na usiku. Sasa nawezaje kuwa na ujumbe wake?
Sina kwa.
Simu iko ndani. Sijashika toka jana usiku. Kaangalie mezani kwa. Eti kulikoni?
Password.
Kweli nimechanganyikiwa. Password ndio ile hata sijabadilisha.
Mpole, mkarimu, mwenye busara pia, lakini pia anisamehe sana, anisamehe sana dada sana kwa yote niliyomtendea. Kwake ni swala la kuweka mapenzi yangu kwako, sawa kwako Black, na nilifanya hivyo kwa kutokujua kama utaumia au utaumia. Mimi sijali Black. Najua unajua kuwa sisi wanawake tukifika chuo ni malaya sana, lakini kwangu sio hivyo. Mimi najitunza kwa ajili yako Black. Natangia niwe na Miloso, sijawahi mpa penzi hata kidogo tu, na nilifanya hivyo tu kwa kuwa na kuheshimu sana. Naomba unielewe, naomba unielewe Black.
Ili nimuumize Black. Umenielewa? Kwa hapo kama tulivyoelewana.
Hivi Husna, kwa nini unamtesa kaka wa watu lakini?
Wewe naye unampenda au wa yule?
Kaka wa watu mstaarabu, anakupenda. Kwa nini unafanya hivyo?
Nakwambia yule mtu mimi naenda tu ni kwake, yani naenda tu kufanya kwa ajili ya kumuuza Black. Umenielewa? Simpendi hata kidogo, nampenda Black. Na nafanya yote haya ili Black tu aumie. Umenielewa?
Nilikuwa nakushauri tu kama rafiki yangu.
Ndio maana nakupenda wewe nawe. Haya, baadaye naenda kubadili nguo nyumbani. Ninapotoka tu nakupigia. Pia nikifika kule nakupigia. Hiyo bipu hiyo message ujue kimenuka. Umenielewa? Dakika mbili tu ufike. Mimi kila kitu na. Tunaelewa tena. Haya, baadaye. Usiniangushe.
Ndio sababu nisamehe kwa yote. Nampenda sana Black, tena sana. Na ila nilizungumza na wewe. Ndio hivyo shemeji yangu. Naomba unisamehe sana.
La la la. Oh, haya mapenzi yameteka dunia, muda mwingine huwezi penzi kufurahia. Haya mapenzi yameteka dunia, muda mwingine huwezi penzi kufurahia, mara kuna usaliti. Ayaya, kwenye maisha na mikiki tunayopitia, maana kuna usaliti. Ayaya, kwenye maisha na mikiki tunayopitia. Pigo la penzi, linauma, pigo la penzi, pigo la penzi,